Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu wanaonifuata katika TV MJ Online TV. Ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kufata neno la Mungu na kipindi chetu ni Saa ya Maajabu, na ambaye yuko mbele yako ni Pastor Eddie Mlanda wa Dar es Salaam, Tegeta Mivumoni, New Jerusalem. Na bila kuchelewa, kwa sababu tumekwisha kuomba, tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Amen. Utaendelea kusoma mtu wa Mungu, ambapo utakuta Kaini alimuua Habili ambaye ni watoto wa baba moja, watoto wa mama mmoja. Na somo letu la leo ni kamba ulizofungwa na ndugu kwa kurogwa. Kamba ulizofungwa na ndugu kwa kurogwa. Unaweza kuona ndugu kwa ndugu wanafanyiana mambo ambayo ni ya ajabu sana. Absalomu alimuua Amnoni, na utaona Kaini alimuua Habili ambaye ni ndugu yake, na utaona hata Yesu alikuwa na mwanafunzi wake ambaye ni Yuda ambaye alimsaliti, na hata Mungu naye akasalitiwa na Shetani. Na haitoshi pia hata Absalom aliwahi pia kutafuta kumuua baba yake Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamefungwa au kulogwa kwenye maeneo matatu, na tutaenda kusoma Yohana sura yake ya 11. Yohana sura yake ya 11 mstari wake wa 44. Yohana sura yake ya 11 mstari wake wa 44. Yohana 11:44, tutasoma kama ilivyoandikwa. Kumrazi. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa Lazaro amefufuliwa, ambaye alikuwa amekufa siku 4, akiwa ameoza tayari, ameanza kuoza, na manabii, wainjilisti, wachungaji na mitume wakamfungua aende zake. Yesu akaamuru mitume wamfungue. Yesu anaweza kufufua hata mtu aliyekufa. Tumeona Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4 yupo kaburini. Nimewahi kusikia madaktari bingwa, nimewahi kuona operation zikifanyika za kila aina, nimewahi kuona madaktari wakifanya mambo ya ajabu, lakini sijawahi kusikia mdaktari aliyefufua mtu. Ila Yesu mtenda miujiza alimfufua Lazaro aliyekuwa amekufa na kuzikwa siku 4 kaburini. Bwana asifiwe sana. Na walio wengi wanafungwa na wachawi, na kama ujuavyo wale wafugaji wanaelewa, mtu akiwa amefungwa au ukichukua mbuzi unaifunga kwenye kamba, haiwezi kula zaidi ya pale ilipofungwa. Na kuna watu wengi ambao wamefungwa katika ulimwengu wa roho, hawawezi kuendelea. Utakuta mtu anatumia nguvu nyingi sana kutafuta maisha, lakini aliyemfunga anajua kwamba huyu hawezi kupenya. Aliyemfunga anajua kwamba huyu hawezi akajiondoa mahali ulipo. Unaweza ukazuiwa kuona. Wapo watu ambao utasoma Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 4, utaona wapo watu ambao wanazuiwa kuona. Kumbe macho yako kufanyikiwa kwa